Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Bana, D Voice ni miongoni mwa wasanii ambao kuna kitu wamekiweka pale WCB kwa mara ya kwanza. Of course tunakumbuka Wasafi Festival weekend iliyopita ilikuwa pale Dodoma na ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa D Voice kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival toka jiunge na lebo hiyo hapo siku kadhaa ambazo zimepita. Sasa kitu ambacho kilikuwepo pale, kuna namna ambavyo mashabiki wake wamempokea na kuna utofauti mkubwa sana ambao wameuonyesha kwenye upande wa Singeli. Kama una kumbukumbu vizuri, Diamond ndio mtu ambaye alimpandisha D Voice wa mwishoni mwishoni kabisa show inaelekea kuisha, na kitu ambacho ni kizuri ni kwamba D Voice aliweza kuwateka mashabiki na akafanya kile ambacho Diamond huwa anakifanya katika ukubwa wake. Kwanza kabisa ni kuvibe na mashabiki kuanzia pale ambapo unapanda kwenye jukwaa, lakini pia wakati unaendelea kuperform. Lakini kikubwa zaidi tunajua kabisa Singeli ni mziki fulani wa kuamsha popo sana, so wale masela washikaji ambao wanakiamsha nini ni sehemu yao wao kufanya vizuri. Na kitu kizuri ni kwamba alifanya namna na kitu ambacho nimekipenda zaidi ni pale ambapo aliwaambia wakachumi mpaka majani, yani wakalete miti alafu aingie nayo kati kwa ajili ya kutimua vumbi na vitu vingine kama hivyo. So kitu hicho hapo nimekiona ni cha kipekee sana, na uzuri ni kwamba hata watu ambao walikuwepo pale kuna namna ambavyo walimpokea. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona kabisa ni kwa mara ya kwanza una perform kwenye jukwaa la Wasafi Festival, lakini mpaka mashabiki unaweza kuwaambia waende wakachukue miti na kuja katikati, unaona kabisa ni ukubwa ambao anaendelea kujenga katika namna ambayo yeye anaiona. So kitu kizuri kimekuwa katika engo hiyo hapo, kama ambavyo unaona kuna hiyo video, hebu sikilizia vibe hapa afu uone wewe mwenyewe inakuwaje.